Kia joto. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa na tumesomewa masomo yetu mawili yamefuatana, na wale wamesoma wamesoma vizuri sana. Tumesomewa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na kulingana na vile tumesomewa ni wakati ule Mungu alikuwa anaongea na wana wa Israeli kwa sababu ya ile safari alikuwa anawapeleka ama kuwafikisha ile nchi alikuwa ameahidi mababa zao, na ni kwa sababu alikuwa anawaambia akamahe ũhoro na nĩgetha mamũtĩĩe. Bwana Yesu asifiwe, na ili waishi uhai. Bwana asifiwe. Anasema ati akimera akawaambia rĩrĩa maheaga ũhoro akimera nimeshuhudia mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ nĩndeta igũrũ na thĩ ĩtuĩke aira a gũkũ thĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo si wana wa Israeli, sisi ndio tuko, sababu sisi ni kizazi cha hao waliopita, si ndio? Tondũ tũkĩte ũguo kizazi na kizazi. Itu sisi ni generation ambayo ni ya wana wa Israeli ambao tuko mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati alikuwa anawaambia hivyo, alikuwa anawapea onyo ama kuwaambia ama kuwapa sheria zenye watakaa nayo ili waishi uhai. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia siku ya leo, na mimi siku ya leo nataka kuwaambia sisi ndio wana wa Israeli siku ya leo, wewe na mimi, ambao Mungu amekuchagua kutoka kwa wengi. Amekuchagua wewe, amenichagua mimi. Na labda wewe mahali hapo uko ama mahali wewe umefika, haujajua Mungu vizuri. Naye Mungu anasema siku ya leo, nimeshuhudia mbingu nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele zako, ati nimekuwekea mbele zako uzima na mauti, laana na baraka. Ndakũigĩra maũndũ maigana merĩ, hena muoyo nĩtiguo, na hena kĩrumi, hena gĩkuũ. Kuna uzima na kuna mauti, kuna baraka na kuna laana, hena kĩrathimo na nĩ harĩ kĩrumi. Bwana Yesu asifiwe. Acoka alafu anawaambia heri uchague uzima, nĩ ndio wewe uishi na uzao wako, nĩgetha wewe ũtũũre na rũciaro rwaku. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kuwa tukaga nyũmba-inĩ ya Ngai, tunakuja tu, lakini hatujui uzima ni nini. Wagũkorwo ndũrĩ wamenya muoyo nĩ kĩĩ, no ũkorwo ugaga ndathiĩ kanitha nĩ tondũ kũu kwĩ muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku ya leo Bwana anasema nimeweka mambo mawili kana mana, uzima, mauti, baraka na laana. Hapo mwisho anasema ni heri uchague uzima ndio uishi wewe na uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Ufalme wetu wa mbinguni tunaambiwa ni wetu na uzao wetu pamoja sisi wote, lakini pale tumefika hatuambii watoto wetu na ũthamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana citũ. Generation ya watoto wetu wenye tuko nao hao hapa tũramatigania ũguo, tunawaacha tu tondũ marauga mũtũrĩre nĩ wao, tukauga nĩ digital, nĩtiguo? Lakini neno la Mungu au anasema yeye ndiyo mwanzo na ndiyo mwisho. Kwa hiyo neno la Mungu halibadiliki, na neno la Mungu Ndio uzima wa milele. Usipoonyesha mtoto wako njia ambazo zinafaa, ama wewe usipoenda na njia ambazo zinafaa, hakuna uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa tulisomewa pale kitabu chetu cha neno letu la kuongoza, kuna mahali tulisomewa na neno ambalo lilituongoza. Kiugo kĩu kilisema aje? Nani yako niko na kitabu ya Kikuyu. Tuthomeirwo wega nĩ mũtongoria. Alisema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Bwana Yesu asifiwe. Atĩ muoyo wa tene na tene nĩ kũmenya Ngai arĩ we wiki na Jesu Kristo mũrũ wake ũrĩa atũmire. Bwana Yesu asifiwe. Muoyo tũtigathiĩ kũheo, muoyo tũregwatĩra twĩ gũkũ thĩ. Uzima wa milele tutajipatia tukiwa huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Tukimjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma mwana wa pekee. We no ũkorwo wetereire ũgathiĩ igũrũ ũheo muoyo wa tene na tene. La, ama niseme mimi ũrĩa Ngai anguũrĩirie vile amenifunulia, unapata uzima wa milele ukiwa hapa. Tondũ kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa wĩna Jesu nĩarĩkĩtie kũgĩa na muoyo wa tene na tene, naye yule hana Yesu amejihukumu yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndiũĩ kana wewe nĩwĩgwatĩire Jesu, sijui kama wewe umejishikia Yesu ama unakujanga tu kanisa kana ũkaga tondũ nĩgũkagwo nĩgetha ũkaheo muoyo wa tene na tene. Aca. Na ndio maana siku ya leo anasema nimeshuhudia mbingu na nchi. Mũthenya wa ũmũthĩ, siku ya leo, nĩndĩigĩte muoyo mbere yaku na gĩkuũ, kĩrathimo. Ũngĩthura kĩ? Kwaga gũkorwo kwĩna andũ aingĩ mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ megwatĩra muoyo ũcio wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Ta wĩyũrie we mũthenya wa ũmũthĩ, ujiulize wewe siku ya leo, niko na uzima wa milele, na uzima wa milele tunaupata kupitia Yesu. Muoyo wa tene na tene tũrawona kũgerera Jesu Kristo twĩ gũkũ thĩ, tondũ tũrerwo ũrĩa wĩna Jesu nĩarĩti wa gũcirithio, nĩ tiguo? Nĩarĩkĩtie kwĩgwatĩra muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Ũregwatĩra muoyo wa tene na tene na njĩra ĩrĩkũ? Unataka kupata uzima wa milele na njia gani? Kukuja kanisa, kutoa sadaka, hivyo tu. Moyo wa tene na tene ama uzima wa milele tunaipata kupitia Yesu. Kumbuka Yesu akasema mimi ndio njia na uzima, na ndũgakinya harĩ Ngai ũtagereire he Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hautafika kwa Mungu kabla hujapitia kwa Yesu. Kwa hivyo lazima upitie kwa Yesu pale kwa msalaba. Na nĩkĩo ndauga atĩ harĩa mũtharaba-inĩ nĩho niĩ ndonire ũhonokio. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ ndiarĩ wa gũtũũra, singekuwa mimi, sikuwa wa kuishi, lakini kwa neema ya Mungu mũthenya wa ũmũthĩ, kwa neema ya Mungu nĩkĩo aratwĩra tũthure gũtũũra muoyo. Bwana Yesu asifiwe. We nĩ ũthurĩte gũtũũra muoyo, umemchagua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Nĩkuo gũthura muoyo, kuchagua uzima wa milele ni kutubu dhambi, kwĩrira mehia mothe ma mĩthemba yothe. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩgetha ũkinyanĩre, ũtherio na thakame ĩyo ya Yesu ambayo ilimwagika pale Kalvari, na ũmenye atĩrĩrĩ, ujue ya kwamba Yesu alijitoa, neema ya Mungu ikamfanya akuje duniani ili aweze kutuokoa tupate uzima wa milele. Akiruta igongona rĩmwe tu, alitoa dhabihu moja tu ya kutosha. Hakuna dhabihu ingine Mungu atakuja kuleta duniani ituokoe tena. Kwa hivyo kama wewe hujaokoka, unangojea dhabihu nyingine ikuje, hakuna. Ni hiyo ya Yesu Peke yake. Wakorwo ndũhonoketio nĩ Jesu na thakame ya Jesu, gũtirĩ igongona rĩngĩ Ngai etereire, wetereire Ngai akũrutĩre. Kwa sababu arauga atĩrĩrĩ, ũrĩa ũtehokete mũriũ ũcio nĩ wa gũcirithio, na umejihukumu wewe mwenyewe ukiwa mahali hapa. Twĩragwo atĩrĩrĩ, tunaambiwangwo mtu akikufa ũrĩa wakoma nĩguo ũgeka atĩa? Ũgokĩra, si ndio? Kwa hivyo ukilala kama hujamwamini Yesu, wewe umelala kama umejihukumu, tondũ ũgokĩra ũrorete kũrĩa kwagĩrĩire. Kama umelala umemwamini Yesu, amekuokoa kama mwokozi wa maisha yako, umejishikia uhai, ũgokĩra ũrorete muoyo-inĩ. Bwana ũgokĩra wĩ wa muoyo-inĩ, ni kwa sababu tugaga tutabadilishwa, si ndio? Tũgũcenjio nĩkĩ? Tutabadilishwa na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujue hivyo. Wakorwo ndũrĩ ũragĩthura muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arauga mũthenya wa ũmũthĩ kaba ũngĩthura muoyo na rũciaro rwaku nĩgetha ũtũre muoyo. Na ukishachagua muoyo, ukishachagua uzima wa milele, uokolewe na Bwana Yesu, utii sauti ya Bwana, wĩyohithanie na Ngai, ujishikanishe na Yesu na Mungu nĩgetha ũtũrie muoyo, ũtũre muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Korwo ciana cia Isiraeli matiaheirwo mawatho mau, no kona matiangĩkinyire kũrĩa merĩirwo, nĩ mangĩoragirwo na Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo na ithuĩ sisi naye, kwa sababu Mungu anataka tuwe watu wake, lazima tutii sauti yake, lazima tukae ndani yake. Kiugo kĩu kĩngĩtwĩra atĩ kwa sababu Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, na ndamũtũmire oke acirithie andũ. Hakumtuma akuje ahukumu watu. Alikuja ule atamwamini apate kuokolewa, apate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ auga ndaiga mbere yaku gĩkuũ na muoyo. Muoyo, Yesu nĩarehe muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Amelete uzima wa milele, akĩmũruta ta igongona ndio tupatikane kwa uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, nĩ ũrĩ wamwĩtĩkĩra ta mũhonokia wa ngoro yaku? Bwana anatusihi tuchague uzima wa milele, ni kwa sababu amemleta mwanaye wa pekee humu duniani ili yeyote atakaye kumwamini apate uzima wa milele. Naye hata mwamini ũcio gũtũra arakarĩirwo nĩ Ngai, amejihukumu yeye mwenyewe. Hakuna dhabihu ingine ambayo tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Na niwaambie siku ya leo, hii grace ya Mungu, hii neema ya Mungu ambayo tuko nayo, kuna wakati itaenda. Grace ĩno ya Ngai nĩ ĩgũthiĩ. Nawe tondũ ndũrĩ ũretĩkĩra kana hata hujamwamini Yesu kama mwokozi wa maisha yako, hii neema ikienda, hutapata mhubiri, hutapata Biblia, lakini ile neno la Mungu litakuwa ndani yako, ndio itakuwa ikikuongoza. Ni kwa sababu neno la Mungu ni Mungu na ni uhai. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na kĩ muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Tondũ Ngai augaga kiugo kĩmwe na gũgeka atĩa? Na ndiposa tunaambia wakati tunaomba ama tuko majaribuni, tunanena neno la Bwana nigetha tukahotana mbara-inĩ. Bwana Yesu asifiwe. Wewe na moyo, swali langu ni uko na uzima wa milele ama umengojea atĩ wetereire ũkaheo muoyo wauma thĩ? Na ndiposa tunakuja kanisa venye mimi nataka, venye wewe unataka. Siku hizi hata tuogopi madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩkĩo tũtarenda gũkuhĩrĩria indo ici haha kĩgongona-inĩ. Nĩ wega ũgoka ũgakuhĩrĩria kĩgongona-inĩ tondũ maguta mothe meha, baraka zote ziko mahali hapa. Wacha kukaa tu nyuma, kubali kukuja hapa mbere nigetha ũkaigua kiugo kĩa Ngai gĩgagũcenjia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi langu tu ni siku ya leo nimekuja kuwaambia venye Mungu anasema.
Ameweka mambo manne mbele zako: uzima, mauti, laana na baraka. Kati ya hizo nne utachagua gani? Ni wakati wako wewe mwenyewe ujipime, wokovu wako umefika wapi? Mienendo yako imefika wapi? Wĩthime wĩigĩrĩre ratiri-inĩ, tugaga ndĩ mũhonoku, nĩ ndĩgwatĩire muoyo wa tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ ndikũmũikaria, no nĩngũmwĩra maũndũ mau, mambo matatu tu marĩa megũtũma ambayo itafanya tukae katika wema wa Bwana na matũtũrie muoyo, na nginya na hĩndĩ ĩrĩa Jesu akaguũranĩrio tũgakorwo tũrĩ na muoyo wa tene na tene. Akĩguũranĩrio we ubadilishwe ukiwa na uhai wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke kũrĩ arĩa megũkua megũthiĩ na megũkua mathiĩte megũkua-inĩ, na kuna wenye hawataingia kwa kifo. Nĩwe kana nĩ niĩ? Ĩĩ, nĩ kũrĩ matagũkua, nĩ tiguo? Kuna watu hawatakufa. Twĩragwo ithuothe atĩ njĩra ya gũthiĩ igũrũ nĩ gĩkuũ, lakini kiugo kĩratwĩra nĩ kũrĩ arĩa matagacama gĩkuũ, no kũgarũrwo makagarũrwo kĩ? Mĩĩrĩ, tondũ mena muoyo wa tene na tene, wako na uzima wa milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kumwogopa Mungu. Ũndũ wa mbere nĩ gwĩtigĩra Ngai. Mbona wetigĩra Ngai nĩ ũkũgĩa na ũmenyo na ũgĩe na ũũgĩ. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwogopa Mungu utakuwa na hekima na kujua Mungu vizuri. Umenye Ngai ũcio, ni kwa sababu neno la kutuongoza linasema uzima ni kumjua nani? Mungu. Utamjua Mungu vizuri na utajua Yesu Kristo alikuja kwa nini duniani. Na ndiposa mimi nimeimba hiyo wimbo ati alienda, alikufa ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe, si kwa sababu ya mtu, mimi mwenyewe. Ukifanya hivyo, Roho wa Mungu atakuwa na wewe na atakuongoza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni kumjua Yesu ni nani. Ukimjua Yesu ni nani na alikuja duniani kwa nini, hakika utapata uzima wa milele. Ukijua Yesu alikuja ni kwa sababu yako, utakubali, utamkubali, atakuokoa na utapata uzima wa milele. Bwana agocwo. Somo la pili, la tatu ni kusoma neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni kusoma nini? Neno la Bwana. Neno la Bwana linatuambiaga katika kitabu cha kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? Kiugo kĩa Ngai kiugaga tũragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Waibirania. Neno la Mungu unaposoma neno la Mungu ama wakati linakuingia, rĩgayana gĩtonyaga thĩinĩ waku, inaingia ndani yako ukisoma vizuri, ĩkagayana meciria, nyama na kĩ, ni wapi hapo? Inaingia kwa mwili, inaunganisha nyama, mizipa na mafupa. Kĩingĩra gĩgakũingĩra mwĩrĩ wothe, gĩkaingĩra nginya moko nginya magũrũ. Ikiingia kwa miguu, hii miguu haiwezi enda mahali hastahili, ndũngĩthiĩ harĩa hatagĩrĩire, tondũ kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku na thamiri cia Ngai ciĩ thĩinĩ waku, ũguo ndũngĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. Gwĩciria gwaku, mawazo yako na kufikiria kwako, hauwezi fikiria mambo hasiyostahili. Bwana Yesu asifiwe. Guoko gwaku gũtingĩita thakame, gũtingĩiya, gũtingĩka ũndũ ũtagĩrĩire. Koguo kiugo kĩa Ngai, Jesu arĩkia kũingĩra thĩinĩ waku, agũcenjagia. Ukisoma neno la Bwana linakubadilisha, unakuwa kiumbe kipya. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilishwa, unakuwa kiumbe kipya. Kama ulikuwa unaongea mambo mabaya, unabadilishwa ukaragia maũndũ mega, unaongea mambo ya baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Mtu akikukosea unamsamehe. No lakini hapo mbele ukikosewa huko unasamehe, watũraga ũrakarĩte tondũ ndwarĩ na kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Ni vizuri kusoma neno la Bwana katika kitabu cha Ezekieli 3:1-3. Ezekieli aliambiwa aje? Atĩ mũrũ wa mũndũ, nĩkĩ ũrona? Akiuga we onire gĩkũmba kĩa gĩtho, ĩthĩ tiguo kiugo kiugaga, akĩrwo wĩrore kĩu ũreka atĩa ũrona. Akĩona mũndũ atambũrũkia, akanyosha mkono akampa, nake agĩathamia kanua akĩrĩa gĩkũnjo kĩa ibuku. Bwana Yesu asifiwe. Na rĩrĩa arĩire gĩkũnjo rĩ, au gĩ kanua rĩ, wakati ilikuwa kwa mdomo yake akitafuna, alikuwa anasema ni tamu kama nini? Asali. Ilikuwa tamu kama ithuĩ nĩ ithuĩ twathoma kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Tunaposoma neno la Mungu mara kwa mara, kiugo kĩa Ngai gĩkũingĩra thĩinĩ witũ, itubadilishe. Tiga ũguo tugaga tutabadilishwa tufanane na yeye. Hapana, utabadilishwa ukiwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Itakubadilisha, ikubadilishe ufanane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Purpose ya Ngai gũkũmba na gũkorwo ũikarĩte hau, wanjie gwĩka ũrĩa Ngai endete wĩke. Rĩu ihinda rĩrĩ ũtanauma thĩ rĩkũ? Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwa sababu ukisoma neno la Bwana likuingie ndani yako. Si tumesikia ni kama upanga inakata upande mbili? Wona kĩaingĩra thĩinĩ waku kĩgayanie maũndũ macio mothe, itakubadilisha ukae kama mimi, kama Mungu. Nikikuona wa maitho ndakuona ũguo kuma igũrũ nginya mũtwe, ngona Ngai kĩ mũtheri. Nikienda kwa Wachiro nikiwa na shida, ananisaidia penye anaweza, ninaona Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutigacenjio, tũracenjerio gũkũ thĩ. Bwana Yesu asifiwe. Harĩa wathiĩ ũkĩra mũtumia ũcio ena ũngai mũingĩ. Twetĩkĩra kũhonokio nĩ Jesũ. Mtu akikuangalia anasema huyu mtu hakika ni mtu wa Mungu. Mienendo yako, matendo yako, kuongea kwako, hata kwako nyumbani, kwa watoto wako, ona wamera nĩ kũrĩ Ngai, wanakufuata ni kwa sababu wanaona mienendo yako mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Jesu akaeraga arutwo ake, ameraga atĩrĩrĩ, mũnyonete rĩ, nĩ muonete ba ũrĩa ndĩraria njaragia ta ũrĩa ndĩreka njĩkaga ta. Kwa hivyo tukikuona wewe ukiongea, ũrĩaragia ũrĩa Ngai endaga, ũrĩkaga ũrĩa Ngai endaga, ũrĩthiaga mĩthiĩre ĩrĩa Ngai yagĩrĩire, ũgakorwo ũihũrĩtwo nĩ ũngai mũtheru. Nakĩo gĩthima gĩaku kĩa ngoro yaku, mũndũ oka harĩ we e mũtheri, ndũngĩaga gĩa kũmũhe. Mũndũ angĩũka na thĩna wa mũthemba mũna, mtu akuje akiwa na shida fulani, nĩ tondũ we ũihũrĩte ũngai mũtheru, gĩthima gĩaku kĩa ngoro kĩihũrĩte, nĩ ũkũmũhe ciugo cia kũmũũmĩrĩria. Bwana Yesu asifiwe. No ingĩgĩũka nikuje kwa mama fulani, nikuje kwa Wachiru, nilisikia mama fulani aliniambia hivi na hivi, na ni kwa sababu mama Shiro hajasimama vizuri, ataniambia ah, achana na huyo mama, si nilikwambia hiyo si mama mzuri. Hapo kuna Mungu? Kuna Mungu hapo? Hakuna Mungu. Mungu atusaidie siku ya leo, tuchague uzima ili tuweze kupata baraka za Mungu, kwa sababu neno linasema aliye na mwana hatahukumiwa, lakini mwenye hana mwana amejihukumu yeye mwenyewe. Jiulize kama wewe uko na mwana, wewe nĩ ũhonokete. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuthure muoyo, tuchague uzima wa milele na tufundize watoto wetu. Nĩtũtigai kũrekereria ciana atĩ tondũ nĩ ihinda rĩũrũ. Tutĩe Ngai. Si tumeambiwa ni kutii nani? Nĩtuguo kiugo.
Ũkĩiga wĩgwatanie na Ngai, ujishikanishe na Mungu, kutii sauti yake na kufanya kadri na mapenzi yake. Tutige kũrekereria ciana ũguo. Ũgakora mwana nĩ wa kanitha na thi kanitha, no wamũrora nguo iria ekĩrĩte na oka kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai, gũtiagĩrĩire. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke katika madhabahu o haha ũguo Ngai arauga kuna laana na kuna baraka. Mũirĩtu waku oka haha ekĩrĩte nguo ũrĩa gũtagĩrĩire, ahakage meciria ma andũ arĩa angĩ gĩko, githĩ mũtirakĩnyita? Ahakage meciria ma andũ arĩa angĩ arĩa meho me ngoro hũthũ gĩko. Auma haha ekuma na kĩ? Auma na kĩrumi, athiĩ na kũu ũkaigua mũirĩtu waku nĩ ararĩpirwo. Na arĩpwo nĩkĩ? Tondũ ndanauma na kĩrathimo ha? Kana nĩ ndauga Anania na Safira manyitĩrwo nĩ kĩrumi ha? Hapa hivi. Tuogope madhabahu, tuheshimu madhabahu ya Mungu, tuheshimu neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni Mungu na li uhai. Tuonie ciana njĩra iria ciagĩrĩire, nĩgetha tũtũre muoyo, tuishi uhai tukiwa na uzima, sisi na kizazi chetu na wazao wetu. Generation ĩrĩa ĩkuo, onokorwo nĩ aramerirwo mebugi matũ, we huha coro, onora ndũkorio, wakũra ore, si ndio? Lakini wewe ni wahuha kĩ? Mwĩre leo ni kanisa na tunaenda hivi na hivi. No hata kama sio kanisa, hata akienda huko, tondũ tuuga nginya rĩrĩa ũrathiĩ na kũu nĩ Ngai mũthe, wacha hata yeye akae Mungu vizuri. Na tukifanya hivyo tutabarikiwa na hatutapata laana, si ni vizuri? Kwa hivyo watu wa Karagita, ninawahisi tuchague uzima wa milele ili tuweze kupata baraka na tujue ya kwamba muoyo uzima turawonera twĩkũ. Kwa hivyo ikifika pale tu ni kubadilisha hivi mwili tu tuhanane na Yesu, tuheo mwĩrĩ wa roho. Koguo tutikaherwo muoyo atĩ kũrĩa we ũkũherwo wĩ gũkũ thĩ, nake Ngai witũ agocwo. Mungu awabariki na watende mema. Tuamini na tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tumekushukuru na tumekuinua ni kwa sababu ya wema na fadhili zako Jehova. Asante Bwana, ni kwa sababu ya neno lako umetunenea Baba wetu, umetuambia siku ya leo, umetuwekea mambo mawili mbele zetu Jehova, umetuwekea uzima, mauti na laana na baraka Jehova. Tusaidie kuchagua uzima wa milele ili tuweze kukaa kadri na mapenzi yako pamoja na watoto wetu. Tunakuomba Mungu wetu, tusaidie, na kama Baba wetu tumenenda kinyume na mapenzi yako, tusamehe ili tuweze kurudi katika wema wako, na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Mungu awabariki.